Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10, na ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa katika eneo lipi, ukiwa katika taifa la Kenya. Nifahamishe unanifuatilia ama unanitazama kutoka kaunti gani, ama ukiwa mataifa mengine pia tunashukuru. Tufahamishe unatufuatilia ukiwa taifa lipi, ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani haswa katika ulimwengu huu. Without wasting your time, tuangazie yale ambayo nimejipanga kukufahamisha haswa katika kanda hii. Ikiwa kuna mwanasiasa, ikiwa kuna kiongozi mwenye anaendelea kupoteza, sio mwingine ila tu ni Rais William Ruto mwenye amepoteza ghafla tena hadharani. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi Rais Ruto amepoteza na sababu ni zipi zimechangia haya yote kuendelea kushuhudiwa haswa katika uongozi wake. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Na niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe kwa kitufe pale chini, ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki, usibonyeze kwa sababu wewe tayari ni subscriber. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Ukimaliza kutazama hii kanda, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Ni kivipi Rais William Ruto ameweza kupoteza tena? Katika uchaguzi uliopita mwaka 2022, Ruto kupitia chama chake cha kisiasa cha UDA kiliweza kumiliki ama kupata wabunge wengi haswa katika bunge la kitaifa na hata bunge lile la seneti, lakini amepoteza tena ghafla. Ni kivipi ameweza kupoteza? Amepoteza kupitia mbunge wa eneo bunge wakilishi la Nyali Mohamed Ali aliyechaguliwa kupitia chama cha UDA, lakini sasa amejiunga na kambi ya kisiasa ya Rigathi Gachagua na Stephen Kalonzo Musyoka. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Facebook, Mohamed Ali Official Jichopevu with Mohamed Ali aliweza kuweka picha vile waliweza kukutana na Stephen Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua aka Riggy G, huku akiandika akisema hivi: "Some things are better left unannounced because they are meant to be discovered. Happy to be sipping tea in the company of great wise men." Ai, umesikiza kile ambacho aliweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii huku akiweka picha zile ambazo waliweza kupiwa wakiwa na Stephen Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, kumaanisha vile mazungumzo yake ama maandishi yale ambayo aliyoyatumia ni kwamba sio lazima uelezwe, uambiwe ni kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu hata Waswahili walisema ya kwamba mwenye macho aambiwi tazama. Wise men amejiunga kwa kambi ya walio waerefu kisiasa kulingana naye. I want to put this into perspective so that we can understand why Mohamed Ali has ditched UDA before 2027 general elections. Kwa sababu ameondoka katika chama cha UDA. Kwa nini? Jicho Pevu ameruka Rais William Ruto na kuingia katika kambi ya Rigathi Gachagua kisiasa. Number one, party politics, yaani siasa za chama. Mohamed Ali alichaguliwa kupitia chama cha UDA, lakini kuna uchaguzi wa chama grassroots level uliweza kufanyika wa UDA some weeks ago, Lakini yeye hakuhusishwa katika uchaguzi ule wa chama cha UDA, huku akimlaumu yule ambaye ako katika chama cha UDA alikuwa anasimamia shughuli mbalimbali za uchaguzi, huku akimlaumu haswa katika kaunti ile ya Mombasa, akisema ya kwamba hakuhusishwa katika uchaguzi ule, na akaambia wafuasi wake hatutakuwa tunashiriki katika uchaguzi wa chama haswa katika kaunti ya Mombasa. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, hivi ndivyo aliweza kusema yeye mwenyewe.
Nimenyenyekea nikakataa, siwezi unga mtu yeyote mkono kwa hii baya kiungwana. Lakini nilipokaa nyumbani nikiamuka, naona ndege inapita kwangu, inaenda wapi? Malaba. Nikitoka kanisa naona ndege inapita kwa kanisa, inaenda wapi? Malaba. Nikienda kwa choo naona ndege ingine inapita, inaenda wapi? Malaba. Kwa sababu ya hiyo nimesema mpaka niingie katika hii kinyang'anyiro, na ninaingia kwa hii kinyang'anyiro na sababu huyu Seth Panyako ndio alikuwa candidate wa UDA. Ni kwa nini rais kama party leader wa UDA kama anatambua hiyo kura yenye mimi na Seth Panyako tulimletea, mbona amepotoshwa na Mudavadi anawacha mjumbe wake Seth Panyako? Mimi kwa sababu mmekubali, ninamuomba mjue kwamba hii msimamo sio wangu, ni msimamo ya Waluhya, msimamo wa Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Eugene, I tell you, history repeats itself. In 2012 walitaka kunitoa katika uongozi. Mudavadi akashikana na Raila, akashikana na Ababu, akashikana nao wote, wakaja wanitoe. Lakini wewe Eugene na Peter Soita na huyu akiwa nasi Panyako, mlikuja Malinya, tukaambia watu wa Ikolomani kwamba Khalwale asitolewe katika uongozi. Mungu ndio leo ameniunganisha wewe Eugene na mimi. Yinzu ya Baluhya ipewe heshima, na heshima itatoka kwa kura ikiwa mtapigia Seth Ambusini Panyako.
Kwa hivyo ameondoka katika chama cha UDA baada ya kuonekana kwamba ameweza kusalitiwa kisiasa. Namba 2, kwa nini Mohamed Ali ameruka kambi ya Rais William Ruto? 2027 elections factor. Najua tuko na uchaguzi wa mwaka 2027 na vile hali ilivyo, tuko na what we call political wave which shows which side is going to win. Ameangalia akapima hapa na pale. Najua siasa ni mchezo mchafu, siasa ni kama karata pata potea hapa na pale, lakini amecheza yeye mwenyewe, ameona aingie katika winning side ya kina Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo Musyoka. Hapo ndipo Wakenya wengi wanasema ya kwamba huenda katika uchaguzi ujao watapiga kura. Na Ruto anaendelea kupoteza. Nilifanya uchanganuzi mwingine hapa siku ya Jumamosi. Boni Khalwale ambaye ni kiranja wa wingi katika bunge la Seneti aliyechaguliwa kupitia chama cha UDA, naye aliweza kumwendozi mwaniaji wa kiti cha ubunge katika eneo bunge wakilishi la Malava ambaye ni wa mrengo wa upinzani, sio wa chama cha UDA, akamunga mkono Seth Panyako ambaye ni wa chama cha DAP Kenya cha Eugene Wamalwa katika mrengo wa upinzani. Sikiza sauti hiyo ni ya Boni Khalwale. I want to conclude by saying politics is dynamic. It keeps on changing time to time. That is why the current president William Ruto is still losing almost every day. Kuna wale ambao waliweza kuchaguliwa kupitia chama cha UDA wanaendelea kuondoka, na hata Boni Khalwale ameondoka UDA, ni vile tu haijatangazwa wazi, lakini wengi tukifika 2027 watakuwa wameruka kambi ya Rais William Ruto. What do you think? Kuondoka kwa Mohamed Ali kutoka chama cha UDA na kuungana na kambi ya Rigathi Gachagua, atashinda kiti cha ugavana Ambacho anamezea mate katika kaunti ya Mombasa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.